Ni miongoni mwa matukio ambayo nilisema siwezi kukaa nayo, yaani kukaa nacho peke yangu moyoni, hapana kabisa, kikanishinda. Nikasema ngoja nije nishare na wewe, tuangalie mtazamo wako ni upi kwa hili tukio. Tazama mwanzo mpaka mwisho wa tukio hili. Wakati klabu ya Simba Sports Club ikiwasili katika uwanja wa Benjamin William Mkapa na basi lao kuja kujiandaa na mchezo ama siku ya Simba Day yenyewe, lakini pia mchezo dhidi ya Power Dynamo. Unaona gari lilipofika wachezaji wakishuka. Miongoni mwa tukio ambalo niliona nikasema ngoja nichukue, lakini pia na wewe nikuletee. Ni tukio la mchezaji nyota wa Simba Sports Club, hapa namzungumzia Jean Baleke, ambaye yeye wakati anashuka kwenye gari bidada traffic tunaona akimuita, yani baada ya Jean Baleke kushuka kwenye gari na kuondoka kabisa, bidada traffic ambaye tunamuona pale ni afande alimuita, kumuita pale akaja Jean Baleke, lakini pia nikatazama kwa ukaribu kabisa, kwa nini kamuita, pengine kuna makosa kayafanya, maana si unajua ukiitwa na maafande tena. Lakini kumbe wala hata Jean Baleke hakuwa na makosa yoyote, kwa sababu nilitaka kujua kama na makosa pengine tuweze kufahamu zaidi kafanya nini. Lakini kumbe bidada trafiki alikuwa akitaka namba yake ya simu. Akaichukua akaenda pale akampigia kama muda, unaona kuna muda kabisa kakaa kidogo akiwa anakopi zile namba na wanakopiana namba, kaichukua. Kama unavyojua walimwengu nao wambea kweli kweli, nao wakawa wamezunguka wanamtoa confidence yule traffic sasa, yani wanamtazama kwani anaomba namba, kama unavyowaona pale, na wao tena wanataka kufahamu kwani anamuomba namba, lakini ni kama na wao wakavutiwa, wakataka kuwa na uhitaji wa kuiomba ile namba. Wakati mwanzoni alivyoshuka naondoka hawakuomba, lakini walivyoona traffic kaomba nao wanatamani waombe, lakini hawakuweza kuipata namba ya Jean Baleke, akampa traffic peke yake. Sasa wakati anaondoka alimpigia, unaona wanapigiana, wanaangalia kama namba imefika vipi. Ni kama haijafika. Baleke kwa sababu ya uungwana, nilichokipenda ni kwamba Baleke ni muungwana kweli kweli, afu pia ni mtu poa na ni mtu ambaye sio wa kuvimba, kwa sababu naona ameshaondoka, anampigia simu anaona ni kama amekosea namba, lakini anarudi kuthibitisha kama namba ni yenyewe. So wanakopi tena upya, unaona wanakopi upya mpaka anahakikisha kwamba namba imepatikana, wako vizuri, ndipo Baleke anaondoka. Lakini pia tukio lingine la kiungwana la Jean Baleke ambalo niliona ni wakati anaondoka sasa, ametoka kwa traffic kumpatia namba ya simu na kuhakikisha kama namba iko sahihi. Anakutana na bwana mdogo pale, unaona anakutana bwana mdogo. Bwana mdogo naye alikuwa anahitaji chochote kitu, inaonekana kutoka mwanzo pale akiwa anaomba namba, yule bwana mdogo alimuomba. Sasa sijajua kama Baleke naye kidogo kinapanda Kiswahili zaidi. Kwa hiyo unaona wakati anaondoka alimuomba chochote kitu na akachukua, akajisearch, kaangalia wana shilingi ngapi huku na huku, lakini baadaye akapata kinoti, naona anampatia yule bwana mdogo. Sasa hatujajua ni dola ama ni shilingi za Kitanzania. Kwa hiyo bwana mdogo akawa ameenjoy kweli kweli, kakimbia na furahi. Japokuwa huyu mwingine naye anakuja tena anaomba, akamkuta Baleke tayari yuko kwenye mood ya kutembea. And of course naweza nikasema ni kwamba alikuwa na temper ya kuwahi kule, kwa sababu najua mentality alishajiweka ni kwa ajili ya uwanjani, mchezo na siku ya Simba Day, kwa alikuwa anawahi. Alafu mwisho wa siku anajikagua ni kama hajaona nyingine ya kuweza kumpatia yule bwana mdogo. So kitu ambacho nimekigundua kwenye video hii ni kwamba Baleke ni mtu poa, yani akiwa kwenye pitch anaonekana mtu yuko serious sana, lakini kumbe ni mshikaji fulani hivi poa, peace, yani never mind. Lakini pia mchezaji fulani hivi ambaye sio wa kuvimba, kwa sababu unajua masuperstar wanakuwaga wavimbaji kwamba hawezi kuchill na hawezi kumpa namba huyu, lakini tukio kama hili limeonyesha kabisa kwamba Baleke ni mchezaji fulani poa na peace kabisa kwa mimi ambavyo nimeona. Yeah, of course. So nilisema hii haiwezi kukaa kwenye koo peke yangu nisiwaletee na nyie, hapana. Nilikataa. Nilitazama peke yangu nikasema na wenzangu bwana wako huko YouTube nao pia na kule Instagram, hebu ngoja niwachukulie na wao wataweka mitazamo yao. Kwa mtazamo wangu nimeona kwamba Baleke ni mtu poa na peace, lakini pia muungwana na mwenye kupenda mashabiki zake, kwa sababu yule traffic bidada ni shabiki yake, nadhani tutakuwa shabiki yake, lakini pia hau dogo ni shabiki aliyempatia hiki chochote kitu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaona ukaweka mtazamo wako, ile namba inaenda wapi au vipi kwa hili tukio ambalo limepita. So ni miongoni mwa matukio ambayo mimi peke yangu niliyapenda siku ya Simba Day, of course, yes. Basi kwa kuendelea kutufuatilia.
Zaidi kwenye Instagram tunapatikana kama Tony News Worldwide, lakini pia hapa YouTube unaweza kugusa alama nyekundu kama bado ya subscribe kama Tony News Worldwide kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo, za kiburudani na za kisiasa na jamii pia. By the way, mimi ni Tony Alex Bishop Msomi, vile vile ninaojulikana kama hivyo. Bye bye till next time.